Ikiwa ni siku ya 52 tangu vijana watano watoweke katika mazingira ya kutatanisha, hatimaye kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro ametoa tamko kuhusiana na sakata hilo. Akijibu swali la wanahabari waliotaka kujua hatua waliofikia katika upelelezi wao wa kuwatafuta vijana hao hadi kufikia hii leo February 15 mwaka 2022, Kamanda Muliro amesema kuwa bado hawajawapata na kwamba juhudi za kuwatafuta zinaendelea kwa kushirikiana na wazazi pamoja na ndugu wa vijana hao.
Kusema kweli jeshi linaendelea kufanya kazi, lakini kushirikiana na wale wazazi, ndugu, ufuatiliaji unaendelea na tunapata ushirikiano mzuri kutoka kwa wazazi. Wao wanatafuta na sisi tunatafuta. Kwa hiyo kwa kifupi sana naweza kusema hivyo. Sasa mimi itoshe kusema tu kwamba tunashirikiana vizuri kufuatilia na kuchunguza. Taarifa zingine ndio zile ambazo tayari ninyi pia mlishazisema, ambazo nadhani si sahihi sana mimi kuendelea kuzirudia, lakini tuna ushirikiano tu mzuri na ndugu, marafiki, jamaa. Taarifa mbalimbali kila taarifa tunayoipata tunaifanyia kazi.
Pengine afande, ungetumia nafasi hii kuweza kushare neno na familia za ndugu ambao wanaendelea kuwatafuta. Tumeona wakiwa wakiongoza. Pengine ukipata neno la kuweza kushare nao, unaweza kuambia neno gani kwa familia?
Tunawasiliana wala si kwa kupitia vyombo. Wakipata neno wanatuambia, na kila wanachokipata tunakifuatilia wote kwa pamoja, kwa sababu wote tunaifuatilia taarifa moja.
Lakini matumaini labda ya kuwapata, kamanda, yapo, yanaonekana.
Mimi kama kamanda nashughulika na kitu ambacho nakifuatilia, kwa sababu taarifa mbalimbali tumezipata kutoka kwa wazazi, kutoka kwa watu wengine binafsi na zingine kutoka kwenu. Kila taarifa tunayoipata sisi tunaifuatilia, sababu malengo yetu, kazi ya jeshi la polisi ni kuwalinda watu na mali zao. Kwa hiyo sisi tunaendelea kutimiza majukumu hayo ambayo ni ya kikatiba, ya kisheria, kuwalinda watu pamoja na mali zao. Kwa hiyo ndio maana tunashirikiana kwa karibu sana na wazazi, ndugu, marafiki, jamaa, hata ninyi waandishi, mkiwa na taarifa yoyote, sisi mkitupa tunaifanyia kazi.
Wakati kamanda akiyasema hayo, wazazi na ndugu wa vijana hao wanalalamikia jeshi hilo kuwa haliwapi ushirikiano wa kutosha wa kuwatafuta na hivyo wanalazimika kufanya upelelezi wao nje ya jeshi hilo.
Lakini hatujaitwa na wala hakuna habari yoyote kwa jeshi la polisi ambalo limetokea au limepata taarifa au limechunguza lilipofikia. Sisi kama wazazi tulikuwa tunafanya upelelezi wetu nje ya jeshi la polisi na mpaka tukafikia stage ya kupata sehemu iliyotokea tukio, sehemu waliokamatwa vijana wetu, na hili swala tukaenda kuliripoti Central.
Na pia ili jambo kama vile yani tunazungushwa, mbona mengine yanapatiwa uchunguzi. Tumeona kuna tukio lilitokea la huyu dada aliyekuwa alikutwa guest amekufa. Tuliona uchunguzi haukuchukua muda mrefu, walipatikana wahusika. Yule mfanyabiashara alipatikana wahusika. Lakini hili la kwetu mbona linakuwa ni zito? Tunashindwa kuelewa kwamba kuna nini hapa katikati ambacho sisi hatukielewi. Watu watano wote kupotea kwa mara moja, hata kama basi si kwa sababu wanavyosema kwamba tuna uhakika gani kama wote walikuwa kwenye gari moja. Sawa, sisi hatuna uhakika kwamba wako kwenye gari moja. Labda tuna uhakika, kama mimi nina uhakika watu wawili ambao walikuja nyumbani. Na familia tulizokuwa nazo wote hapa, wote wanne, kasoro huyo mmoja ambaye amejitoa, watoto wao hawajawaona. Kwa hiyo basi sasa ina maana ni watu wanne, watano wote hawaonekani. Ni watu wengi kupotea, sio kitu kidogo.
Vijana hao watano ni Taufik Mohamed, Rajabu Mdoe, Hemedi, Edwin Kunambi na Saifu ambao walitoweka katika mazingira ya kutatanisha jijini Dar es Salaam wakati wakielekea kwenye matembezi yao Disemba 26 mwaka 2021 na mpaka sasa hawajulikani walipo. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.